Huku zikiwa zimesalia siku chache kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa tatu, baadhi ya wafanyabiashara wa vitabu katika jiji la Mombasa wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuporomoka kwa biashara, wakisema idadi ya wateja imepungua kwa kiasi kikubwa. Wakiongozwa na Innocent Malema, wafanyabiashara hao wanaopatikana katika eneo la Posta wanasema hali hiyo imewaweka kwenye hatari ya kupata hasara kubwa, huku wakiendelea kulipa kodi na gharama nyingine za uendeshaji bila faida ya kutosha.
Kazi ya vitabu saa hii kidogo haiendi vile kama kawaida, biashara iko chini. Watoto wamefunga shule, tulikuwa tunatarajia maybe watakuja pengine wanunue vitabu moja mbili kwa hizi za revision, lakini outcome imekuwa ni too low. Unaweza kupata the whole day maybe tumeuza, tuko wengi, tumeuza kitabu kimoja ama vitabu viwili at most.
Watoto wamefunga shule, na ukiangalia vizuri kama saizi bado kama siku 4 hivi watoto warudi shuleni. Next week watakuwa shuleni. Lakini ukiangalia hapa hii muda umekuwa hapa pia wewe na unaona hamna hata customer wale unaweza sema wananunua vitabu. Hii ni kuonyesha kwamba wazazi pia hawana pesa ya kuja kufika hapa kununua vitabu.
Wameeleza kuwa mabadiliko katika mtaala wa elimu nchini yamechangia pakubwa katika hali hiyo, kwani vitabu vingi walivyokuwa tayari wamenunua kwa wingi sasa havitumiki tena shuleni. Wafanyabiashara hao sasa wanatoa wito kwa serikali kuwaangazia na kuwasaidia kwa njia mbalimbali, ikiwemo kuwalipa fidia au kuwawezesha kubadilisha vitabu hivyo kwa vile vya mtaala mpya.
Kubadilisha kwa syllabus ni changamoto kubwa sana. Unaweza pata hapa umenunua vitabu vya second hand, kumbe ulikuwa unagawa tu pesa. Sasa kuja umepata zile vitabu vimebadilishwa, inakuwa ni kazi ngumu wewe kufanya nini? Kuviuza.
Syllabus imeaffect nini masomo yetu ya kisasa, kwa sababu ni juzi tu akibadilisha hizi vitabu akasema wanaleta kama physical education, creative art, kuna hizi music. Saa hizi kama venye wamekuja wamerudi tena wamebadilisha wamemaji. Kwetu pia kwa biashara inakuwa ni vigumu, sababu unapata umeweka ile stock umeweka tena mpira umebadilisha, wamebadilisha. Sisi kama wafanyabiashara wadogo kishabadilishwa hivyo inakuwa ni vigumu pia kujimudu, manake unabaki umeenda hasara.
Ikiwa zimesalia siku 3 kuweza kufunguliwa kwa shule, wafanyabiashara katika maeneo ya Posta ambao kwamba wanauza vitabu wanasema kwamba biashara imekuwa chini mno. Nikiripotia runinga Anisa Mombasa, langu jina Farida Ali.
Unatazama Anisa TV.